Tumeongea mengi kuhusu mama mjamzito, jinsi ujauzito unaandaliwa. Mimi naomba niongee na wababa. Wababa, tafadhali sana, wakati mke wako ni mjamzito, naomba uhakikishe unampa sapoti za kutosha. Sapoti iende mpaka mtoto anapozaliwa. Kuna sababu kwa nini tunapewaga likizo za uzazi. Tafadhali sana hakikisha unamsaidia mke wako malezi. Kumbuka, ukiwa na nguvu unatakiwa ulee, ili ukiwa huna nguvu ulelewe. Sasa kama hukuweka nguvu kipindi cha kulea, usije kutaka kulelewa kipindi ambacho huna nguvu. Hata wewe kuna mtu alikulea ukafika hapo. Haya, kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kwa sababu viko vyakula muhimu sana mama anatakiwa kupata kipindi cha ujauzito. Na inawezekana hichi kipindi mama hana nguvu ya kutafuta hiyo pesa. Sio wote, wako wachache ambao wanajiweza, lakini wengi hawajiwezi. Wanaume, kaka zangu, tafadhali sana hakikisha mke wako anapata chakula bora chenye virutubisho sahihi na cha kutosha. Hakikisha anapata usingizi, analala. Kulala ni sehemu kubwa sana katika development ya mtoto na kumsaidia mama kuwa na afya nzuri. Hakikisha mtoto anakuwa vizuri kwa kuhakikisha mama yuko vizuri. Msikilize mke wako. Anachohitaji mke wako ndicho anachohitaji mtoto. Mke wako akisema leo nina hamu ya nyama, tafadhali naomba ukanunue hiyo nyama, hakikisha nakula. Kwa sababu inawezekana kabisa mtoto anahitaji vitamini B12 na virutubisho vingi vinavyotoka kwenye nyama. Mke wako akisema leo nataka kula maharage, naomba hakikisha anapata maharage. Akikwambia anataka kula matunda, hakikisha anapata matunda. Kuna jinsi wanawake wanakuwa na feel kuwa na hamu ya chakula fulani. Hiyo ni kwa sababu miili yao inahitaji kile chakula kwa faida ya mtoto aliyembeba. Tafadhali sana tusichukuliage kwa hivi vitu, ni muhimu sana. Lakini liko swali, mbona wanawake wajawazito wanakula udongo au wanakula mchele mbichi? Wengine wanaenda mbali wanakula barafu. Nikizungumzia udongo, udongo unakuwa ni unabeba madini. Na anapokuwa na hamu ya udongo, maana yake anahitaji kupata madini ya kutosha. Tafadhali sana jitahidi kupata vyakula vya mizizi ambavyo vina madini, lakini unaweza ukapata virutubisho mbalimbali ambavyo unahakikisha vinafaa kwa mama mjamzito, ambavyo vina madini kwa ajili ya kumsaidia mama. Tujenge, kwa sababu kipindi cha mama ni mjamzito, mtoto anajengwa mifupa, mishipa, misuli. Tunahitaji kuwa na vitu vya kujenga ambavyo ni virutubisho, na virutubisho hivi vinapatikana kwenye chakula bora.